Kule kaunti ya Busia, baraza la wazee wa jamii ya Marachi katika eneo bunge la Butula, kaunti ya Busia, pamoja na muungano wa Edwa umekashifu vikali vurugu ambazo zilishuhudiwa majuma machache yaliyopita katika uwanja wa chuo cha Anuai cha Butula, huku wakielekeza kidole cha lawama kwa watu kutoka nje ya eneo bunge hilo kuchochea wenyeji, kama anavyotuarifu Robert Malala.
Wakiongea katika kituo cha utamaduni wa jamii ya Marachi cha Sikarere eneo bunge la Butula chini ya uongozi wa mwenyekiti wa baraza la wazee wa jamii hiyo Pascal Ouma, wamesema kwa vurugu zilizotokea katika sherehe za tarehe 26 mwezi Disemba na kuacha mmoja wa wenyeji akiuguza majeraha ni madharau kwa jamii hiyo. Mwenyekiti huyo amesema kwa ni sharti watu kutoka nje eneo bunge la Butula kuheshimu jamii hiyo pamoja na utaratibu wa utamaduni wao.
Sisi kama Marachi Elders Council tulisikitishwa sana mambo ambayo ilifanyika kwa michezo ya vijana huko Butula. Ilikuwa ya aibu ambayo hatutaki mambo kama hayo ifanyike Marachi yetu hii tena. Mgeni wetu akija kwetu awe ni mgeni, asiwe wa kutoa amri na kuamrisha watu wengine kupiga watoto wetu nyumbani. Hapa ni nyumbani. Wajameni, hiyo ni heshima gani? Wewe ni mgeni, umekaribishwa, sasa unadharau mwenye boma, hata huna heshima yote, unampiga, unafanya nini? Mgeni kama huyo hatutamkubalia hayo ifanyike hata kidogo. Kutokea sasa na mpaka mbeleni, hiyo ni mwelekeo hovyo ambao hatutaruhusu iendelee.
Wamesema kwa kama jamii ya Marachi wameungana na kuzungumza sauti moja, wala hawataruhusu watu kutoka nje kuwagawanya, kauli ambayo imeungwa mkono na wawakilishi wa wodi wa zamani John Oganga na Julius Ojou.
Tuwe na mwelekeo ya kuendelesha Marachi iende mbele. Mgawanyiko hautatusaidia kwa chochote kile, na umoja ni nguvu, na tukigawanyika hatuwezi kufaulu.
Na leo tumeafikiana kwamba sisi kama jamii ya Marachi sisi ni nyumba moja na tutatembelea pamoja. Cha pili pia tunalaani kwamba hakuna wale wageni huja kutukosea heshima. Imefika wakati ni lazima tumefikia mwisho. Unapokuja uwe mgeni wetu, utakaa chini na unyenyekee. Hatutakubaliana kwamba watoto wetu wamefika mahali wanapigwa ovyo ovyo bila mpaka. Hiyo tunataka kuelewana kwamba imefika mwisho wake.
Kuna wale ambao wako kwa uongozi hasa wanaleta zile mambo yao ya siasa siku hiyo na kuanza kufuruga amani ile ambayo ni ya wazee na mpangilio ule ambao ni wa Edwa, kufanya mambo yao ile ambao ndio ikamilike. So nasema tu ya kwamba mambo ya mwanasiasa kukuja tarehe 26 ambao tuko sasa na sherehe na michezo, anakuja kuhadaa watu na shilingi 100,000 50,000, hiyo tumekomesha.
Aidha, wameelezea kusikitika kwa eneo bunge hilo limeacha nyuma kimaendeleo kutokana na ila mbovu ya watu kutoka nje ambao wanawatumia wakati wa uchaguzi kisha kuwapuuza, huku wakiapa kuwa na mwelekeo mmoja.
Saa hizi sisi kama jamii tutatembelea pamoja, na ikifika wakati wowote, wakati ule Marachi anakuwa ako mahali anataka chochote, tutakaa chini, tutaelewana.
Na tangu sisi tuwe viongozi hapo awali tujai kuwa na vita zozote tukiwa na siku yetu ya kusherehekea.
Ni usemi ambao umeungwa mkono na mwenyekiti wa muungano wa Edwa Patrick Shikuku pamoja na Lektisha Onyango.
Hatutaruhusu mambo ya siasa ikuje katika kutawala katika siku yetu ambayo ya Wamarachi, kwa sababu hiyo siku ndio inakuanga siku ya Wamarachi kama Christmas yao kubwa sana.
Wale wenye ambao wanatengeneza hiyo furugu wazidi kuondoka, sisi tufanye maendeleo yetu, miradi yetu iende mbele.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya
Shukran Robert.